Mambo ya Babu Owino, Mr. Speaker. Na hii kitu iko serious, Mr. Speaker. Babu Owino ako in danger. Nimalizie, Mr. Speaker, please. Babu Owino ako in danger. Ilianza hivi, Ong'ondo Were akapigwa risasi. Jana walikuwa wamepanga attempt ya kupiga Babu Owino risasi. Na mimi nataka niambie government, mlipiga Ong'ondo Were tukanyamaza. Na hiyo kesi ikaisha hivyo. Mkijaribu kupiga Babu Owino risasi mtajua kwa umbwa ni nje. Hii Kenya yetu lazima viongozi walindwe. Ukiangalia sisi kama Linda Mwananchi, Orengo sahi ana maaskari wake. Babu Owino ana maaskari wake. Sifuna ana maaskari wake. Ati Ruto anataka sisi tuiname tukimlamba. Ng'oo, hatuwezi kukulamba. Tumekataa Spika, hata kama wewe unalamba Ruto, mimi siwezi mlamba. Hauna kazi na unapotuta. Simama mahali anataka. Yeye kama kwao hawamjui, hata nikisimama kwao na yeye na mzee wa kijiji nampiga chini. Hata hapa Jacaranda tukisimama line naweka yeye chini. Sasa nyumbani atanishinda aje, Mr. Speaker? Hii kenge imetoka hapa hii. Hadi Mr. Speaker, hii mambo ya shule lazima tukue nayo serious, Mr. Speaker. Speaker, watoto wetu wako na discipline sana. Nimesikia fala ingine ikikuja hapa ikisema ya kwamba ati wale watoto wanalelewa na mama peke yao, ati hao watoto ndio sumbua. Mr. Speaker, wamama hii Kenya wanafanya kazi mzuri sana, kwa sababu wanaume wanapeana mimba na wanaruka hawa watoto. Mr. Speaker, wanataka wamama walee aje watoto. Sisi kama wanaume hatujawajibika kwa majukumu. Sasa wamama wanakaa na hao watoto na lazima watoto wasome, Mr. Speaker. Na wale watoto wanakaa na wamama, Mr. Speaker, ndio watoto werevu hii Kenya sana, Mr. Speaker. Babu huyu amelelewa na mama peke yake. Angalia kijana venye ako handsome, home and away. Mama yake alikuwa na make sure anamuogesha kila siku. Mtoto mwenye analelewa na wazazi wawili anakuanga mjinga sana kwa klasi, Mr. Speaker. Ukiona mimi, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimelelewa na mama yangu. Na mimi akili yangu inashinda ya university up, Mr. Speaker. Na ndio unaona mimi nilisoma wiki 2 na nikapita mtihani ya 8. Mr. Speaker, mimi hii akili yangu hii saa hii nimerejesta mtihani ya form 4 na siendi kusoma kwa sababu hiyo najua nitapita. Hiyo mimi nitapita. Mimi niko na akili mingi
Umefanya physics na geography.
Na geography, English siku hizi mnaona na mwaga English kama maji. Hadi Mr. Speaker, shule zinachomwa kwa sababu serikali imekosa kuwajibika kutuma pesa kwa shule, Mr. Speaker. Right now tukiongea hivi, pesa kwa shule mingi wanatuma nusu. Mr. Speaker, nimekuwa kule nyumbani. Mimi nikienda nyumbani huwa na make sure natembelea wa maprincipal. Kama kuna upungufu mahali kwa watoto nalipa school fees, Mr. Speaker. Maprincipal hii Kenya wako na shida kwa hii uongozi wa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Pesa Ruto hataki kutuma kwa shule mapema. Chakula pia hataki. Yeye ndiye anasupply chakula venye anataka kwa shule, Mr. Speaker. Yaani Ruto ndio president, yeye ndio CS, yeye ndio headmaster, yeye ndio kila kitu, Mr. Speaker. Hatuwezi kuwa na nchi yenye president hana haja na watoto wetu kwa masomo. Alafu wajinga wanakuja hapa kutusi single mothers, Mr. Speaker. Na ukiangalia yeye amelelewa na baba na mama na hata klasi yetu hajamaliza, Mr. Speaker. Lazima tupee, Mr. Speaker, wamama single mother tuwapee heshima yao. Juu single mother wanaamuka asubuhi wanaenda kufulia oria, wanapewa 50 bob, anakula 30, 20 anapeleka kwa shule. Sisi wanaume hapo ukipata 100 50 unakula mtura, 50 unaenda kukunywa busa. Haujui mtoto amesoma namna gani. Lazima tupeane heshima kwa masingle mother. Wanafanya kazi ngumu na sio kupenda kwao wakuwe single mother. Ni sisi wanaume, kazi yetu ni kutoa na kuweka na kuwepa. Majukumu hawataki. Hata Mr. Speaker hapa Jacaranda, wasichana wengi wanaume hawa na wamepeana mimba hapa na hawataki kufanya majukumu. Peana mimba na ulee, wacha upuzi. Wewe naongea naona uniangalia hivi. Mr. Speaker, nikimaliza.
Na Mr. Speaker, kitu ambayo nataka niongee hapa leo, nataka niongee hii kitu ya Rigathi Gachagua. Ya kwanza nataka nianze nayo na hii mambo ya ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino. Hiyo ndio imenileta hapa. Mimi siongeangi fua. Vile watu wanaongea tu fua fua hapa. Nataka niongee hii mambo ya Babu Owino. Mimi ni engineer na support serikali. Na mimi nataka niwaambie hapa, ikifika kwa maisha ya ndugu yetu kutoka pale Luo Nyanza, mimi kama Engineer Kevin sitakubali afanye vibaya. Because hatujui kesho utasaidiwa na nani. Umeona Babu Owino amesema na hawa wanaume wengi hapa. Wewe unatusi mtu, babu anakutoa. Unagonga mtu ngumi kwa macho, babu anakutoa. Mimi pia nitakugonga kesho, unitolewe. But nataka niwaambie serikali ambayo na support Mheshimiwa Babu Owino, mwachane naye. Kama ni wakora ambao wanafuata Babu Owino, please. Hao wakora pia sisi tutajipanga. Wachana Babu Owino. Babu Owino hataki president sahi. Babu Owino hataki deputy president. Babu Owino yeye kazi anataka kuwe governor wa Nairobi County. Na tuta make sure by Tuon, by Kitu Ndekri, Babu Owino must be governor of Nairobi. Lazima hii Nairobi itaongozwa na Mjaluo. My friend Kikuyu, ujipange. Babu lazima kuwe governor wa Nairobi. Na mimi nasema Babu Owino, tulia. Usikuwe na wasiwasi. Raila Amolo Odinga aliteswa na Moi mpaka akapeleka jela, amekosa na macho, baba amekufa juu ya macho, juu ya Moi. Wewe pia vile nakufanyia, wewe kesho utakuwa kingpin wa Jaluo, upende usipende. Hiyo mateso ambayo watakutesea hii, vumilia. Hiyo ndio vile utakuja kukuwa kingpin wa Jaluo. Wachana wa kina Orengo, Orengo ako na miaka 90, hiyo imeisha. Hii group hii yote wamezeeka. Wewe ndio bado kuna miaka 30 something, tutakusupport kwa kingpin wa Luo Nyanza. Na kingpin inachukuliwa na nguvu, si kubembeleza mtu.
Na Oburu. Na Oburu.
Order, ndugu yangu. Mimi nikiongea siasa naongea siasa yangu.
Bwana, this guy is addressing a very good point.
Oburu Odinga sasa, Oburu Odinga ni kiongozi ambao ni wa ODM. Ako party leader wa ODM sasa. Oburu Odinga is not a party, is not a kingpin.
Sio kingpin.
Nataka ni umeenda shule my friend. So wewe unafundisha pale ile shule ya mabati. So nikiongea my friend, sitaki niongee sana. Mimi nataka niambie serikali ambayo na support because mimi najua William Ruto hakuna mtu ambaye atakuja kumtoa na.
Na ni room mbili.